Na serikali za kaunti ziko katika hatari ya huduma kusambaratika. Hii ni baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kutofautiana kuhusu ugavi wa fedha kwa kaunti. Kamati maalum ambayo iliundwa kusuluhisha mzozo haikupata suluhu mwafaka. Kama anavyoeleza Mary Muoki, inakisiwa kwamba hilo litasababisha kusitishwa kwa utoaji wa huduma kwenye kaunti. Hata hivyo, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amesema kwamba serikali za kaunti zitapewa hela zinazohitajika.
Baada ya majuma kadhaa ya kujadiliana kuhusu mzozo baina ya wabunge na maseneta kuhusu kiasi cha fedha ambacho Wizara ya Fedha inapaswa kutoa kwa serikali za kaunti, hii leo juhudi hizo ziliambulia patupu pale wanachama wa komiti hiyo walipokosa kukubaliana. Masaa chache kabla ya waziri wa fedha kusoma makadirio ya bajeti bungeni, wabunge wakatofautiana vikali kuhusu swala hilo.
So unfortunately we failed to agree. So we didn't agree. And for that matter, the mediation collapsed.
What the counties then should do for now, for the time being, is to proceed and prepare their budgets on the basis of the 2018-2019 Division of Revenue Act, because it is still in place until it is replaced by a new act. What we were not able to agree on, what there wasn't any white smoke on, is on the shareable revenue for 2019-2020. They had an offer on the table of 335, which came down to 327. We upped what was there of 310 to 316, sorry. And that's where we got stuck.
Hapo awali, bunge la kitaifa lilipitisha kwamba serikali za kaunti zipokee bilioni 310 kwenye mswada wa ugavi wa rasilimali, lakini bunge la seneti likaongezea idadi hiyo hadi bilioni 355, jambo lililozua mzozo na bunge la kitaifa. Walipokosa kuelewana na wenzao wa bunge la kitaifa, maseneta wakaonekana kuondoka kwa hasira, huku ikitarajiwa kuwa mswada huo utawakilishwa upya bungeni kwa majadiliano juma lijalo.
So we must give the county government what is realistic, what they can get. We don't want to give them 327 and the Minister for Finance says, based on the projections, I can only give them 310. So this budget is going to be a very realistic budget.
Huku hayo yakijiri, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amesema nikinukuu, iwapo bunge la kitaifa litajadili na kupitisha bajeti hiyo, basi itakuwa kinyume na katiba, kwani ni sharti mswada wa ugavi wa rasilimali kupitishwa kabla ya makadirio ya bajeti kufanywa. Mwisho wa nukuu. Mary Muoki,